Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tena tukafanikiwa tukaipata sala hii al-asri kwa jamaa katika mwezi wetu wa Ramadhani. Allah tutakabalie sala yetu pamoja na saumu yetu. Tukiendelea na darasa zetu za Ramadhani, ndugu zangu katika imani, mada yangu bado inaendelea pale pale, tuko katika kichwa cha habari kilichokuwa kikisema tahrimul kibr wal i'jab, uharamu wa mtu kuwa na kiburi na kujiona. Kama tulivyoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliyopokea Abdullah bin Mas'ud, naye ni muhimili wa kichwa cha habari, aliposema Ibn Mas'udi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, hatoingia peponi mtu ambaye ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake kuna chembe hata ndogo, chembe ndogo sana ya kiburi. Mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, mtu anapenda avae nguo yake nzuri na viatu vyake vizuri, vipi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda wazuri. Hicho sicho kiburi. Mtume akasema, al-kibru batarul haqqi, kiburi ni nini? Ni pale mtu anapopinga haki. Unaambiwa Mungu amekuamrisha kadhaa, Mungu amekukataza kadhaa, wewe ukaendelea kufanya kwa kiburi kama ni jambo baya, au ukakataa kufanya lile uliloamrishwa, au Mtume ameamrisha jambo kadhaa, wewe ukaliacha na ukalidharau usilifanye. Hicho ndicho kiburi. Kisha akasema wa ghamtin nasi, kiburi kitu kingine ni kudharau watu. Leo tutakuwa katika kipengele cha kudharau watu. Tumepita mada tatu, leo ni ya nne. Kila siku mada inagusa kitu kimoja kimoja ambacho kinamwashiria na kutufundisha sisi katika Uislamu mambo ya kiburi na kujiona, ambavyo vitu Allah Subhanahu wa Ta'ala havipendi. Inawezekana ikawa ni sababu ya mtu muumini Muislamu na sala zake na saumu zake asiingie peponi kwa sababu ya sifa kama hizo. Leo tunaanza na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetufundisha pia jambo, akatuita kwa jina zuri akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wanaume wasiwadharau wanaume wenzi wao, wala nisaa'un min nisa'in. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Allah anasema wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wale wanaodharauliwa au wale mnaowadharau wakawa ni bora kuliko nyinyi. Wala nisa'u min nisa'in, wala wanawake pia vile vile wasiwadharau wanawake wenzi wao, asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale ambao wanawadharau. Aya ikaendelea ndefu ikafika mpaka kule mwisho, lakini tunaanzia hapa mpaka katika kipengele hiki cha dharau, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Lakini vile vile si wanapozungumza wanaume kwa wanaume, hata mwanamume kumdharau mwanamke au mwanamke kumdharau mwanaume ni katika jambo ambalo Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuita sisi waumini, anasema msifanye hivyo. Ihtiqaru almuslim wasukhriyatu bihi, kumnyongesha Muislamu mwenzako, ukamdhalilisha, ukamfanya yuko namna gani, au kamdharau, walhattu min qadrihi, au kamshusha kutokana na cheo chake na sifa zake na hadhi yake alionayo, wama ashbaha dhalika, na vinavyofanania katika hilo. Hadha muharramun lima fihi min aludwani baina nnasi, hili ni haramu, na halisemwi haramu ni pale amri ya Allah ilipokuja. Ukamdharau mtu, ukamdhalilisha mtu, Kamshusha mtu, jambo hili ni haramu kwa sababu Allah amesema msifanye hivyo, sidharauliane. Hilo jambo linapelekea kwanza katika mambo ya kujenga uadui ala akhika almuslim, kwa ndugu yako Muislam, alladhi yajibu an tahtarimahu, wakati wajibu wa Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni kumjengea heshima. Wewe unapomwona Muislamu mwenzako muda wowote ule, awe na sifa ya chini mpaka sifa ya juu na sifa za kati, wewe unachotakiwa ni kumheshimisha. Uislamu ndivyo unavyotufundisha hivyo, an tahtarimahu. Wa hadha min alujubi annaka khairu minhu, unapomdharau na kumdharaulisha na kumshusha, hiyo ni katika sifa za kiburi, kiburi cha kujiona wewe uko bora kuliko yeye. Na katika sifa ya alujubu ni sifa katika sifa mbaya ambazo ni katika sifa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuzungumza pale mtu batarul haki, kupinga haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ina maana ukimdharau mtu na ukiwadharau watu, basi wewe unajikweza, ina maana wewe uko bora kuliko wao. Katika Uislamu hilo ni jambo baya sana, linaweza kumkosesha mtu pepo kama mtu huyu hakwenda kuwa ni mwenye kutubia. Wataujihu lkhitabi lilmu'mini, angalieni Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mazungumzo moja kwa moja akayaleta kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi ambao mmeamini. Allah hakuzungumza na watu huko, Allah hakuzungumza na manasara, Allah hakuzungumza na jamii, akakuleta wewe muumini kwa sababu ndiye unayemsikia na utamsikiliza. Umemsikia amekulazimisha kufunga na leo umefunga, na leo uko katika ibada ya sala. Amekulazimisha kusali, leo uko unasali. Allah aliyekulazimisha kutoa zaka unatoa. Sasa hizi sifa za kimaumbile, sifa za kitabia ambazo zimo ndani ya mioyo ya watu, anakufundisha ili ufike kwake salama, ili tufie katika njia ya Uislamu. Muumini asidharau, asimdharau mtu au asimdharau Muislamu mwenzake au muumini mwenzake. Taujihu lkhitabu lilmu'mini. Angalia maandiko haya yakaja yakazungumza na walioitika hapa, hayazungumzi na mtu ambaye hataki kuitika hapa, yakasema ya ayyuhalladhina amanu. Mimi na wewe bila kuamini tusingeingia hapa. Sisi ndio waumini, Mungu anazungumza na sisi. Tusiwe na tabia ya dharau. Yadullu ala anna ma yutla alayhi fahuwa min muqtadiyati al-iman. Tuchukue ndugu zangu katika imani, yale Mwenyezi Mungu aliyetuandikia tunayasoma, aliyetushushia Qur'ani maneno yake haya kupitia kwa Jibrili malaika kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakaletwa kwetu sisi, yakaandikwa katika msahafu. Na leo mwezi huu sisi tunakaa kusomeana. Huu muda ulikuwa kwenda kula vyakula kwa ajili ya kujenga miili yetu. Sasa tunatakiwa tule chakula katika mwezi huu wa Ramadhani, chakula cha maneno ya Mwenyezi Mungu cha kujenga imani yetu. Huu mchana mwingi katika mtu akitaka kuutumia kwa ajili ya kujenga imani yake, kama lilivyokuja lengo la saumu, basi atumie mchana huu. Ndio maana katika taratibu za msikiti huu, baada ya dhuhuri na baada ya alasiri kunakuwa kuna darasa. Hizi darasa ni kwa ajili ya kujenga ile imani yetu, ili tupate nini? Ucha Mungu, kama lilivyokuja lengo la Qur'an, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Lengo la saumu hii, saumu hii itufundishe nini? Masomo ya kujenga imani zetu sisi. Lengo lake mwisho nini? La'allakum tattaqun, tufikie kwenye ucha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Kufata amri za Mungu na kuacha makatazo Mungu aliyetukataza. Sasa haya ambayo yamekuja katika tunayesomewa, haya yanatusomewa ili sisi tuyasome na ili tujenge imani zetu na tuweze kuthibitisha ile itikadi yetu na tuwe katika hali iliyokuwa salama katika kukamilisha imani yetu. Fahuwa min muqtadiyati al-iman. Hizi aya zinakuja kutuonesha ukamilifu wa imani ni upi, ili imani hiyo ikufikisha salama kwa Allah. Wa anna faqduhu wa mukhalafatuhu naqsun fil iman, na kwamba mtu atakapokosa tabia hizi za ambazo unafundishwa na Allah, usifanye hilo, fanya hili, utakuwa una upungufu katika upungufu wako wa imani. Wa sukhriyatun imma fi hayatihi, na dharau inapozungumzwa, kumdharau mtu katika pande gani? Kumdharau mtu katika hali yake alivyo, katika umbile lake, fi hayatihi wa fi khilqatihi, tabia yake, shakli yake, yani kaumbwa umbwaje vile, au launuhu, au kumdharau mtu katika rangi yake, Au tuluhu, au urefu wake, au naksihi, au vile vile ufupi wake, au vile vile dhakhmuhu wa nahafatuhu, au vile vile nene sana, au labda mtu huyu ni mwembamba sana, au kabilatuhu, au kabila lake mtu huyu. Yani basi katika hii ukija ukiingiza katika kuja kudharau katika kila aina yale ya mambo ya dharau, hata kumdharau mtu katika zungumza yake, huenda ulimi wake amepewa na ulimi mzito, huenda mtu amepewa sauti yake, sauti yake inaweza kawa iko juu au iko chini, sauti yake inaweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kumsikia ikawa ni jambo la wewe ukaona ni jambo la kuchekesha, ni jambo la ajabu. Lakini zote hizo tabia unatakiwa usimdharau katika pande ya aina yoyote. Muislamu anachotakiwa ni kuheshimishwa. Wa fi khitami al-aya, katika Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia jambo la dharau na watu wasidharauliane, Allah akataja baadhi na sifa zingine nyingi tu pale aliposema la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wanaume wasimdharau mwingine huenda ni bora kuliko yeye. Wala nisaun min sa'in asa an yakunna khairan minhunna, akazungumza na wanawake vile vile, akaja akasema wala talmizu, wala vile vile msije mkafanyiana mambo ya kuzemana. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema mpaka mwishoni, Allah alipofikia katika aya akaja akasema waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Kwa sababu yale mambo mengine ya kusengenyana na mambo mengine, leo tunazungumzia masuala ya kudharauliana tu. Allah akasema mtu kama hakutubia, Allah alipozungumza usimdharau mwenzako, mwisho akaja akasema mtu kama hakutubia kwa kosa la dharau alilomdharau mwenzake, wenzake na wale hivi na hivi, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, watu hao wenye tabia ya kudharau au mtu huyo atakuwa amefanya jambo la dhulma. Kumbe kumdharau mtu ni kama vile umefanya dhulma. Allah anazungumza utakuwa umefanya dhulma, na kama utakuwa umefanya dhulma, fal insanu idha sakhara akhahu, mtu atakapomdharau mwenzake au akaenda akamshushia heshima mwenzake, akamtangaza mwenzake vibaya, wa hadha yadullu min kabairi dhunubi, hilo linamuingiza mtu katika madhambi makubwa. Alipozungumza mwisho ya aya, waman lam yatub, tabia ya kudharau, kusengenya na mambo mengine yale aliyoyataja pale, akaja akazungumza kwa yote, kama mtu akutubia, mtu huyu atakuwa amefanya dhulma. Yani man istamarra ala hadha wa lam yatub ila Allah. Allah akasema kama mtu akukomeka na kurudi na kuachana na tabia hiyo, fa innahu dhalim, mtu huyu atakuwa ni dhalim. Wa dhulmun min kabairi dhunub. Japo huwa sisi tunaweza tukaona mambo mengine kama madogo madogo tu, nini bana huyo sasa iko hivi, hao kabila la gani hao, naona naenda kuoa huko, ni mahali pa kuoa huko, wajui wale wale. Ah, wewe umepotea kabisa wewe, wale wako hivi nini. Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, katika sura hiyo hiyo kwamba nimewaumba nyinyi makabila na rangi tofauti mpate kujuana tu. Yaani ala kutuleta hizi sura hizi, tungekuwa wote sura moja, ukifanyia ubaya na huyu na wote mnafanana, ungemjuaje? Tungeletwa wote tunafanana na lugha iwe moja, aliyetoka magharibi na aliyetoka mashariki, aliyetoka kusini, tungejuanaje? Ala ameleta haya yote, anasema ni kwa ajili ya kujuana, lakini sio kwa ajili ya kufakhiriana. Kwani sote sisi, awe mtu mweupe awe mtu mweusi, hana fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa ala taqwa. Mwenyezi Mungu anachohesabu nini? Ucha Mungu ulioko ndani ya moyo. Sasa mambo ya dharau, kudharauliana ni katika madhambi makubwa. Ndio somo hilo tuondoke nalo leo. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iliyopokewa hadithi na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahkira akhahu almuslim, mtu ajihesabu huyo yumo ndani ya kwamba yeye ni mshari, mshari kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo gani? Jambo moja tu, an yahkira akhahu almuslim, pale anapofikia kumdharau ndugu yake Muislamu. Mtume anasema bihasbi mri'in, tosha kabisa mtu ajiweke katika mahesabu, min sharrin, min asharri, kwamba yeye ni mtu wa shari. Yaani usihesabu ni katika watu wa kheri, jihesabu wewe ni katika watu wa nini? Watu wa shari. Pale mtu anapofanyaje? Anapomdharau mwenzake. Usije ukajiweka katika fungu la watu wema huko kwamba unasali sana na hivi na vile, mimi nani kama mimi, yule hivi yuko hivi.
Hapo jiweke wewe vile vile ni katika watu wa upande wa kushoto, wale watu ambao watakwenda mahali pabaya, isipokuwa kama utatubia. Pale utakapotubia na ukarudi kwa Mwenyezi Mungu na ukaifuta hiyo tabia, utaingia katika watu wema. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq. Katika imani yetu ya Uislamu tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, tunashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo Allah chochote atakachokisema sisi tunakiamini na kukifuata. Tunaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yale anayetufundisha tujue ni ujumbe wa Mungu. Sasa yeye ndo anayetuambia jihesabu huko katika watu wa shari na ni katika watu watakaoingia motoni kama utabaki hivyo kuirekebisha tabia yako. An yahkira akhahu muslim, pale mtu atakapomdharau mwenzake Muislamu. Hadithi rawahu Muslim. Vile vile katika kudharau na ukajiona wewe labda ndio uko vizuri kipesa, ukamdharau labda maskini, ukajiona wewe uko vizuri kiibada, ukamwona yule mwingine asiyefanya ibada, labda anafanya kizembe kizembe, labda anafanya siku moja moja, wewe ukajiona unafanya sana vile vile, mpaka ikafikia ibada yako, hata kama kweli unafanya sana, ikafikia ibada yako hiyo ikawadharau wengine ambapo wapo chini. Ukiwadharau kwa cheo chako cha ushehe wako, uwalii wako, uchamungu wako, ukaona wengine si kitu, ukiingiza neno la dharau, jambo la dharau katika moyo wako linakutoa katika mstari, unaingia katika walioangamia. Siyasemi kwa kuyapenda mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikilize hadithi iliyopokewa na Abdillahi na Jundub ibn Abdillahi radhiyallahu anhu. Jundub anatusimulia riwaya ya hadithi, sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa walikuwa wanakaa darsa kama hivi, mmekaa mimi na nyinyi mnasikiliza, wao walikuwa wanakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimsikiliza akiwafundisha dini yao. Jundubi anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala rajulun wallah, siku moja kuna mtu mmoja alisema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yaghfiru Allahu li fulani, Mwenyezi Mungu hatomsamehe fulani, amsamehe yule fulani kwa nini? Haswalia na madhambi haya na madhambi haya, yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Jamaa akaapa akisema hivyo, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yaghfiru Allahu li fulani, Mungu hawezi kumsamehe yule jamaa yule, analewa hivyo, huyu jamaa anakata chocho namna hii, huyu jamaa anakwenda hivi, huyu jamaa anakwenda, Mungu amsamehe. Faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema. Habari hii tunapewa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu ambaye yuha minas samaa, analetewa ufunuo kutoka mbinguni kwa Allah. Anazungumza mtu huko kuhusu habari ya fulani, lakini anayeifunua habari hiyo ni Mwenyezi Mungu, ndo analeta habari sasa kutoka juu. Anamwambia Muhammad, wape habari hao, waambie kuna fulani aliyesema maneno haya. Na mara nyingi zilikuwa zikija habari kama hivi, angalia, hataji mtu aliyekuwa amefanya tukio hilo. Huyo mtu inawezekana kajifanyia zake huko nyuma, kajifanyia zake peke yake nyumbani kwake, alikuwa anazungumza na kampani yake, alikuwa anazungumza na jamaa zake. Sasa huyo mtu aliposema hakika na apa kwa Mungu, Mungu hatomsamehe fulani, Mwenyezi Mungu akaleta wahai, anamwambia mtume, mtume waambie, man dha alladhi yataalla alayya, hivi nani anaweza kunisemea mimi tena kwa kuniapia ati mimi Mungu alla aghfira li fulani, mimi siwezi kumsamehe fulani. Angalia kosa lake linapokuja tu pale, yaani yule kumuona yule labda akatokomea sana, lakini bado hajafa, hajui kwamba huyu mtu siku moja huenda akarudi kwa Mwenyezi Mungu na akatubia. Sasa huyo nani anayeniapia mimi? Mwenyezi Mungu na anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wape habari, man dha alladhi yataalla alayya, nani anaweza kunichukulia mimi mpaka akaniapia majukumu yangu mimi Mungu, alla aghfira li fulani, nisimsamehe fulani, inni qad ghafartu lahu, mimi yule mtu aliyeambiwa ana makosa sana, mwenzake aliyemsema, mimi yule nimekushamsamehe madhambi yake yote, mimi siingiliwi katika kazi yangu. Wafasiri katika sharhi hii kwamba habari hii inakuja, ndugu yangu, unapozungumza hivyo hujui kesho mwenzako nini amepata katika mauidha, nini alichokiona katika ilham na katika wahai, akarudi kwa Mwenyezi Mungu na akaleta toba.
Wewe leo unamkatia tamaa, bado anatembea barabarani, useme Mungu amsamehi fulani vipi? Mwenyezi Mungu akasema, Muhammad, wape habari, mimi nimeshamsamehe yule aliyeonekana ni mkosaji sana, wa ahbattu amalak, na huyo ambaye aliyeniapia mimi nimeshampomoshia matendo yake yote, hana kwangu mimi kitu. Asijione yeye kwa kuwa na amali ile akajiingizia kiburi kwa matendo yake. Matendo yake yote hana kwangu mimi kitu chochote, kwa sababu ameingiza nini? Dharau, kujiona ndani ya moyo wake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa na masahaba zake anawaambia, hakika mtu haingii peponi kwa matendo yake. Masahaba akasema, ha ya Rasulullah, kwa nini? Hata anta? Akasema hata ana. Inakuwaje? Akasema birahmatihi, tunaingia peponi kwa nini? Kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayafanya, tunatakiwa tuyafanye na tukazane katika ibada, lakini tu tunamuomba Mwenyezi Mungu tukubalie ibada hizi. Kwa nini? Kwa huruma yako. Tunavyokuja nia zetu huko njiani nyingi zani, naenda msikitini kwa sababu fulani, naenda mimi nionekane, na kwenda msikitini mimi nasali Muislamu na watu wanijue mimi ni Muislamu. Hivi vitu vyote vinapomosha ibada zetu. Wewe sema mimi nasali na ninafuata, ujenge moyo wako, naenda kusali ni amri ya Mwenyezi Mungu na Mungu anipe radhi zake kwa rehema zake. Na pindi unaposali na pindi unapofanya ibada, yule mwingine muombee Mungu na mlinganie, kisha umtakie huruma. Sio tena ndio wa kumdharau wewe ukajiona ati wewe ndio wewe kwa ibada zako. Angalia mtu anaangamia, ndugu zangu katika imani, kwa kudharau matendo ya yule mtu, na vile vile amepotea, yeye alikuwa ni wa kumlingania. Naudhu billahi min dhalika. Sheikh wakati akitafsiri hadithi hizi ukienda katika kitabu cha Sharh ya Riyadhus Salihin, Mzee Al-Uthaymeen akiwa anachambua analeta maneno mengi ya ulama na baadhi ya hadithi zingine nyingi zinazojazia, kwa sababu vipindi vyetu ni vichache, sisi tunachukua baadhi ya dodoso tu. Mungu atukinge na haya ya kujikweza, kujiona kwamba sisi tumeweza, sisi ndio wenyewe. Uliyemwacha nyuma muombee Mungu. Huenda leo wewe uliyetangulia ukaingiza hii dharau, kesho Mwenyezi Mungu yule akamzindua au yule akazinduka kutokana na mawaidha atakayeona barabarani, akaingia hapa na akaleta toba ya kweli, akasema Mwenyezi Mungu, mimi leo nimerudi kwako na Mwenyezi Mungu hutoniona huko nyuma, mpaka akafia katika mstari huo. Hana uchafu, hana kitu chote katika nafsi yake. Narudi tena, siku naanza, tulianza na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allah anasema nyumba hiyo ya akhera niliyoiandaa, ambayo ni janna na pepo, nimeiandaa kwa wale ambao hawajikwezi hapa ardhini, wala hawana kiburi na wala hawana madhereu kwa watu wengine. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wale wacha Mungu ambao watakuwa wanafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irejea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah bin Mas'ud, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoingia peponi yule mtu ambaye ndani ya nafsi yake kutakuwa kuna chembe ya kiburi. Kiburi hicho kinachoendana na mle kule mtu kujiona na kujisikia na kuona yeye ndiyo yeye. Takallama bikalimati au bakati dunia, huyu bwana katamka neno, yeye ni mfanya ibada, katamka maneno ambayo yamemwangamizia yeye duniyahu wa akhiratahu, yamemwangamizia dunia yake na akhira yake. Neno dogo tu. Asema jamaa jinsi anavyokunywa pombe huyu jamaa huyu ninavyomuona anakata kona kufata mabinti huyu jamaa huyu utakavyomuona huyu, ukimwambia twende msikitini leo hataki, anakuja siku moja moja, siku anazotaka anafanya hivi, huyu huyu atachomwa huyu. Nini wewe ndio unahukumu? Janna ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha, pepo ni yake Mungu, mpa naye mtaka, birahmatihi, kwa rehema zake. Wanaru adhabuhu, na moto ni adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, yuadhibu man yasha, anamwadhibu yule anayemtaka. Lakini yule mtu ambaye atarudi kabla ya roho yake haijafika katika gharghar, akajaliwa na akazinduka. Wengi wanazinduka, wengi wanakwenda jihadi, hana amali nyingine yoyote nyingine ambazo amezifanya, anafika kule anaona jihadi katika uwanja wa mapambano, ameshikilia tende zake alikuwa nazo, anaambia ya Rasulullah, mimi nimesilimu leo, sasa mimi ninapopigana hapa kama ninauawa mimi naenda wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia fil janna. Anasema fil janna, Akamwambia fil janna. Tenda alizokuwa ameshikilia yule jamaa akazirusha, akazitupa, anachomoa panga lake, akaanza kupambana na makufari, anakwenda pia ndani ya mstari kule, amesilimu, hajafanya amali nyingi, anakwenda anakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika katika watu wenye bahati ni hao. Angalia, amesilimu tu, anakwenda jihadi, hajafanya amali nyingi, anakwenda anafia pale ndani ya jihadi. Angalia kijana yule, nawapa mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kijana, kana gulamu min yahudi yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna kijana wa Kiyahudi, dini yake ya Kiyahudi, alikuwa anamfanyia kazi, anafanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famaridha, akaugua, hakuwa amesilimu. Alipougua moja mbili tatu, Mtume akaenda kumtembelea kwao. Akaenda, alipokwenda kumtembelea Mtume akamkuta kitandani. Alipofika pale, babake amekaa hapo pembeni. Mtume alipofika pale, alipomsalimia, vipi maradhi yako? Akamwambia muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana akawa anaogopa ogopa, anapeleka ishara kumwangalia babake yuko hapo. Babake alimshauri yule kijana akamwambia, faamin Rasulullah, muamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Fanataka bishahadatin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alipotamka Mtume anatoka nje, anaondoka zake, anasema alhamdulillahi alladhi ankadhahu minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa kijana yule na moto. Baada ya muda si mrefu kijana yule anakufa, anakwenda kupewa kalima, anaipata kalima, na alikuwa katika dini yake ya Kiyahudi huko siku zote anafanya kazi kwa Mtume, hakusilimu. Mtume anakwenda kumshauri akiwa katika kitanda pale anaumwa. Mtume anaondoka nyuma, sakaratul mauti inakuja, malakul mauti anaichukua roho yake. Mimi na wewe tunaringia nini? Huenda ibada zetu zote hizi zina ria, zina suma, tunataka masifa, ziko zimejaa ndani ya mioyo yetu sisi, kudharau watu, kudharauliana. Ana nini huyu? Kwanza huyu jamaa niko naye anaingia hapa, huyu alikuwa ana tahadhi ya kuja kusali msikiti hapa, mimi kwa sababu anaingia yule jamaa yule, mimi simpendi, sisali tena hata msikiti, nitaenda kusali ule msikiti kule, nasali mtendeni, mimi kule ndio kuna sali wanene wanene, mimi kule ndio hadhi yangu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Na mpomosho wa dini vile vile unatoka katika fikra za watu na mioyo ya watu. Leo tulikuwa katika lile swala la tahrimul kibri wal i'jab, uharamu wa kiburi na vile vile kujiona. Ndugu zangu katika imani, huyu mtu alitamka tu, wallahi Mwenyezi Mungu hatamsamehe fulani kutokana na yeye alipomuona na madhambi yake. Sifa yake ilikuwa ni sifa gani? Kwanza jamaa huyu jamaa kana dhalika mujiban binafsi, alijiona kwa nafsi yake, muhtakiran li akhihi, akamdharau mwenzake. Wa kana hadha abidan, huyu alikuwa ni hao wafanya ibada wasiokaa darasani na kusoma. Unajua kuna mtu mwingine ana ibada nyingi sana, lakini katika kutaka kuchukua elimu ndio hawa wanaambiwa kuna darasa, wenyewe wameondoka. Lakini huwezi kumkosa sana, yuko hapa swali sunna zake anaondoka. Lakini kukaa darasani kujifunza, baadhi ya tabia zitapomosha hizi ibada zako. Watu hawataki kukaa. Maabidan wengi wamefeli kwa sababu wanatumia akili yao badala ya kutumia elimu yao ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lilimsababishia abidan mmoja katika zama za Banu Israili. Mtanisamehe na hapa visa vingi ili tuondoke na visa na tuweze kujua. Yule alipokuja yule jamaa aliyeua watu 99 akasema ngoja niende, asi hii hali nimefanya hii si nzuri. Hivi siku nikifika kwa Mwenyezi Mungu nitasemaje? Hivi mimi naweza kusamehewa kweli? Alikwenda akamkuta mswaliji abidan, mtu wa kuabudu, lakini hakuwa amesoma sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hawa watu leo unakaa unazungumza naye, shekhe, hivi unavyokwenda, njoo nikuonyeshe kidogo mstari kidogo, unatakiwa ibada yako unafanya uiweke hapa sawa kidogo. Anakuangalia kidogo hivi, ndio yale kuangalia kwa dharau. Sheikh, lakini unaweza kuniambia nini? Unajua mimi nimeanza kusali tangu miaka ya zaidi ya 20 iliyopita. Mpaka leo unaniona nimekomaa hivi. Sasa nataka nikuonyeshe hapo utakuwa umekosea kidogo. Niambia sheikh, unajua huwezi kuniambia kitu. Hebu niambie kile unachotaka kuniambia. Alipokuambia tu hivi unajua ni anataka nini? Kwa dharau, ina maana hatoamini, unaambia basi nenda. Leo wakati naiandaa darasa hii kuna mtu aliniita nje, alafu baadaye kuna kitu fulani akawa amefanya, nikawa namwambia. Akasema sheikh, ngoja tutakuja tuweke darasa mimi na wewe kidogo tuambiane. Sasa nikamwambia sheikh, unataka uje unifundishe? Mimi nataka nikuelekeze tu ili basi. Sasa hapo kati nimeiandaa darasa, sio kwamba nimeandaa kwa ajili mimi nilikuwa nimeshaandaa darasa langu nakuja, lakini watu wako namna hiyo. Mtu mkaaji tu kama hivi, hakumuuliza alim, mashekhe wako wamekaa humo wanaojua hukumu za dini. Akamuuliza yule abida, ndugu yangu, wewe unafanya ibada hivi, na mimi nikirudi kwa Mungu nikija tu kuanza kufanya ibada, nimeoa watu 99, hivi nitasamehewa kweli? Jamaa akamwambia, unasemaje? Usamehewe umeoa watu 99?
Jamaa akasema unasemaje? Jamaa alichomoa panga yake akasema acha nikamilishe la 100. Anauawa mtu kwa ujinga wake na ibada zake za miaka yote. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Qur'ani inatuambiaje? Usisimame kujibu masala katika yale masuala ambayo huna nini? Huna elimu nayo, katika suratul Isra. Jamaa lakini akasema kama ndio hivyo basi. Lakini akakaa kaja akasemaje? Lakini ni kweli. Siku moja akaondoka tena akaenda kwa aliman. Aliman mnamjua eh? Mwenye elimu aliyesoma kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu na kujua sheria za Mwenyezi Mungu. Akamwambia, nimekuja kwako wewe, nimekuja nikuulize, nimeua watu 100 hivi mimi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu, hal yakbalu taubati, Mwenyezi Mungu ataikubali toba yangu? Yule alim akamwambia, subhanallah, Allah ametakasika na machafu yote. Man yamnauka min taubatillah, nani anaweza kukuzuia wewe na toba ya Mwenyezi Mungu? Fatubu ila Allah, rudi tubia kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha tawwabun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa nini? Toba, mwenye huruma. Yule bwana akasema, nilimuuliza mwenzako bwana mmoja pale, bwana akaniambia hiyo kitu hamna. Alikuwa mtu gani? Akasema abidan wahidan, mtu mmoja akifanya ibada. Akasema hakuna mtu anayezuia toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini njoo nikwambie kitu. Akamshauri sasa, angalia ushauri anayempa alim, anampa ushauri, anamwambia hapa mjini si umechafuka sana? Sema ndio. Ukiingia na kuanza kufanya ibada hapa, watu watakuwa wanakukatakata macho, watakukata jicho sana, utawapa watu wengine wengi madhambi. Hama kutoka katika mji huu, nenda katika mji mwingine watu wasiyekujua, fanya ibada zako kule, au unaonaje? Kwa sababu watu watakuwa wanakusodoa sodoa kwa kukufahamu. Yule bwana akasema wazo zuri, nitaondoka kuanzia leo leo. Ndio yule bwana ambapo, angalieni sasa, nawarudisha mtu dakika ya mwisho anakuja kwenye ufaulu na kufaulu. Yule ambaye ameteseka miaka na miaka kwa kiburi na ujubu anaingia motoni, yule anaingia peponi. Yule bwana anafungasha safari yake, anaondoka, ahamie katika mji mwingine, ende akafanye ibada yake safi na asiingie na asikae katika ule mji. Si ndipo alipoondoka, anafika njiani anakufa. Wanakuja malaika wa adhabu, wanakuja kunyang'anyana roho, wakati malakul mauti ameichukua. Malakul mauti akiitoa roho sio mada yake, huwa akiitoa roho kuna malaika wanaipokea kuifanyaje? Kuisafirisha. Kama ni mtu mzuri, malaikatu rahma; kama ni mtu mbaya, malaikatu al-adhab. Sasa wakati imetolewa ile roho pale, wamekuja malaika wakagongana, malaikatu rahma wanaitaka, malaikatu al-adhab wanaitaka, mzozo ya kwetu ya kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika akaja kwa sura ya kibinadamu. Nini, mbona mnazozana hapa? Ah, bwana sisi tunazozana, huyu mtu ilikuwa 1 2 3 na huyu 1 2 3. Akasema sikilizeni, huyu mtu alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anakwenda kwenye mji mwingine, ametubia, anataka aende akafanye ibada huko. Na wale akasema huyu mtu alikuwa mtu mbaya, ameua watu 100, bado hajafika huko, hajaanza mambo mema. Akaambia pimeni, kila kitu kiko katika mizani, hebu pimeni huko alikotoka na huko anakokwenda. Ikiwa alikotoka ni karibu zaidi, basi huyu mtu atakuwa bado katika sehemu ya adhabu, na huyu mtu kama alikokuwa anakwenda bado ni mbali zaidi, watu wa adhabu waichukue roho hii. Lakini Mwenyezi Mungu analeta hakimu. Sehemu aliyotoka ilikuwa ni karibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akairefusha. Kukapima ikaonekana sehemu aliyotoka ndio mbali, sehemu alikokuwa anaenda ndio karibu. Akaambiwa huyu mtu tayari alikuwa amefanyaje? Alikuwa ameshaondoka katika sehemu mbaya, ameenda katika sehemu nzuri, lakini mtu yule akawa ni mwenye kuokoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemsamehe. Hadithi hii tunaipata vile vile ukienda katika Riyadhus Salihina, katika mlango wa babu tauba. Toba mtu pale anaponuia na anapokwenda katika yale malengo yake, bado hajafikia, hajaanza hata kazi, lakini nia yake njema iliyokuwa hapo, mtu yule anakuwa amesalimika. Lakini huyu aliyesema wallahi Mwenyezi Mungu hatamsamehe fulani, angalia, au bakati duniyahu wa akhiratahu, ameiangamiza dunia yake na akhira yake, kwa sababu ameingiza dharau dhidi ya wenzake, yeye akajiona ndiyo mbora kuliko wengine. Ndugu zangu katika imani, tanisamee nimezidisha dakika 5-6 pale. Allah tujalie tu ni wenye kusikia maneno wakafata yaliyokuwa mazuri yake. Ndugu zangu, tutengeneze mioyo yetu. Mioyo yetu ndiyo salama yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa fi qulubikum. Mungu atizami mali zenu, uzuri wenu na nini, hatizami mali zenu wala sura zenu. Mwenyezi Mungu anaangalia matendo yenu, na haya matendo yenu anayafungamanisha, anaangalia kwenye moyo kulikuwa kuna nia gani. Mpaka hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu wenye kusikia maneno akapata mazuri yake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.